Hii ni K News habari.
Lakini vikundi hivyo ukiangalia vimejaa rushwa na uongo. Vikundi vingi unakuta wamewapa kwa rushwa, ukienda wanawaambia msiseme. Kwa nini usiseme kama fedha ni za halmashauri na ni pato la ndani? Sisi kama wakazi wa Mbarali hatunufaiki na hizo fedha. Hakuna kikundi ambacho wamekitembelea na kwenda kuangalia mradi. Wangekuwa wameenda kuangalia mradi, haya yote yasingetokea. Unavyokwenda kutembelea mradi moja kwa moja na ukakagua ukaona huyu kaomba mkopo kiasi fulani, lakini alichoombea sio hiyo, ni sahihi.
Kila kitu kimekuwa sio uaminifu tena. Mnatuma maombi, lakini maombi hayo ukienda bila chochote na kisema na wewe kwamba habari ya rushwa tupige chini, basi sisi wa chini kabisa hatuwezi kupata haki. Ombi langu ni kwamba kwa sababu umesema tutume tena haya maombi, uandae basi au uweke mpango mzuri ambao kwa sisi sote tutafahamu kwa utaratibu ambao utakuwa sio wa kugharimu fedha tena ili kuweza kutuma maombi haya. Tofauti na hapo, kama ulivyoona mwanzo, baada ya kusema kuwa watu warudie, watu wameguna huku, na mimi nilikuwa miongoni mwao.
Mikopo hii Mheshimiwa Dasi ingekuwa inapitia benki, maana benki tumekuwa tukikopa pesa, hakuna ubabaishaji wa design hii. Kuna ndugu yangu mmoja mlemavu, ukimwona mpaka unamuonea huruma, kikundi chao kimegharamia mpaka kimefikisha 600,000, anakuja kupata mkopo wa milioni 1.
Kuelekeza namna kusajili kikundi au kusajilia kipandisha kwenda wilayani, anakwambia si kipandishi mpaka ufanye utaratibu. Mwambie sawa, hakuna shida. Sasa mbona nayo kidogo ni 10,000, nakuja kumalizia 20,000 kesho au laki kesho. Njoo uchukue hela za moto, peleka, tumkamate, aache kuumiza wengine. Sasa mkiendelea kuweka siri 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 siri, mwingine anakuja anakwambia nipatie, kwa sababu kuna mgao wa mkurugenzi, mgao wa mkuu wa idara, mgao labda na sana mkuu wa wilaya, mgao wa nani. Anadanganya danganya tu ili umpe pesa nyingi ya kutumia yeye peke yake. Lakini anayechafuka kwenye jambo hilo si yeye, ni serikali yote ya wilaya ndio inachafuka, kwamba sisi hatusimamii vizuri, ndio maana rushwa zinatoka.
Kata ya Ubaruku ambayo tupo leo ikaonekana kama ilipunjwa, yani kwamba wengi wangepata kwa sababu waliomba na walikuwa na sifa. Wao waliomba vikundi vipatavyo 54, lakini vikapata vikundi 14. Kwa hiyo vikundi 40 vilibaki. Sasa walipoona vikundi vile vimebaki, wakaanza kujihoji shida ni nini.
Hii ni K News habari.